Asanteni sana. Peoples! Mwanza peoples! Kwanza ni waombe kwamba nimetumiwa message na mdogo wangu John Pambalu ambaye tarehe 24 mwezi uliopita tukiwa tunaenda mahakamani alikamatwa pamoja na kina Twaha na wengine tuliokamatwa, akapigwa vibaya na amevunjika mguu kwa polisi waliomvunja. Angetamani kuwa na sisi hapa lakini hataweza kufika. Amesema nilete salamu zake. Mnasemaje? Mmezipokea sio? Asante. Jambo la pili, tuko kwenye mapambano na naomba niseme jambo moja, katibu mkuu. Kuna watu wanasema kwamba tusipoingia kwenye uchaguzi ndoto zao za kuwa wabunge, za kuwa madiwani eti tunaziharibu. Nataka nitumie nafasi hii na mimi kusema kidogo tu, alafu nitarudi kwenye mambo ya kwetu ambayo tunaendelea nayo. Hiki chama kilipoanzishwa mwaka 93 hakikuanzishwa kwa ajili ya ndoto ya Heche kuwa mbunge. Narudia tena, hiki chama hakikuanzishwa kwa sababu ya ndoto ya watu fulani kuwa wabunge na madiwani. Hiki chama kilianzishwa kama ndoto ya wananchi kuondoka kwenye umaskini na kwenda kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo mwananchi wa Mwanza, masilahi ya wananchi kupata nchi mpya yakigongana na masilahi ya Heche kuwa mbunge, masilahi ya wananchi yatasimama kwanza kabla ya masilahi ya Heche. Sawa sawa, tunaelewana? Huo ndio msimamo wa chama chetu, kwamba kwa sasa tunataka kwanza masilahi ya wananchi yasimame. Tungeweza kukaa na Samia ofisini tukakubaliana naye kugawana majimbo, na mimi ningeenda bungeni, Mnyika angeenda bungeni, Lema angeenda bungeni. Tena wanaosema ndoto zao zinakatizwa, hata wengine hawajawahi kuwa wabunge. Mimi nimekuwa mbunge, najua utamu wa ubunge, na nina jimbo pale ambalo hakuna mtu anaweza kunishinda pale Tarime. Hayupo, hayupo. Uongo kweli? Kwa hiyo kama ni mtu mwenye ndoto, mimi na ndoto zaidi. Uongo kweli? Lissu ana ndoto ya kuwa rais. Uongo kweli? Hivi kweli kama ni swala la ndoto, hivi Lissu akisimama hapa na huyu mama akasimama hapa, ikagongwa dakika 90 ya kweli, nani anasimama hapa? Nani anasimama hapa? Tusidanganyane bana.